Kabla ya kukutana na kufanya nao mazungumzo kwenye hafla ya chakula cha usiku aliyoiandaa kwa wageni hawa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ameambatana na jopo la mawaziri na manaibu waziri wa wizara mbalimbali, makatibu wakuu pamoja na wadau wa sekta ya utalii na uwekezaji, katika kiwanja cha ndege cha KIA imeshuhudiwa mapokezi ya aina yake ya watalii hawa kutoka China. Kundi hilo la watalii waliowasili nchini linajumuisha wanahabari zaidi ya 40, wafanya biashara, makampuni makubwa ya utalii pamoja na wanasiasa wa ngazi mbalimbali kutoka serikali ya China.
Wakati wote mkiwa Tanzania, mamlaka zote za serikali zitawapa uhakika kwamba mtakuwa salama, mtapumzika vizuri kwa amani ya kutosha, na kila mtakapopita mtapata mapokezi kutoka kwa viongozi walio kwenye maeneo haya.
Kundi hilo la watalii waliowasili nchini linajumuisha wanahabari zaidi ya 40, wafanya biashara, makampuni makubwa ya utalii pamoja na wanasiasa wa ngazi mbalimbali kutoka serikali ya China.
Ni masoko mapya ya utalii ambayo tunaongeza sana nguvu zetu kujitangaza, kupata wawakilishi, kupata wadau, kuwaunganisha wafanyabiashara wetu na wafanyabiashara wa nchi hizo ili tuweze kwa pamoja kuongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini kwa kasi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani.
Mwaka huu tunatarajia kuanzisha ofisi ndogo ya ubalozi mdogo Guangzhou ili pia kuwahudumia wafanyabiashara na watalii kutoka eneo hilo la China.
Hii ni mwanzo mzuri ya juhudi ambazo zimefanyika na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba utalii wa Tanzania unajulikana nje ya mipaka yetu.
TANAPA ina mchango mkubwa sana kwenye ujio wa hao wageni. Ule uhifadhi au ile kutunza vile vivutio tulivyonavyo vikaendelea kuwepo katika hali yake ya kiasili ndio inayoendelea kuwavuta waweze kuweza kutembelea kuviona.
Kabla ya ujio wa kundi hili la watalii kutoka China, itakumbuka kwamba majuma mawili yaliyopita Tanzania ilipata ugeni mwingine mkubwa wa watalii zaidi ya 1,000 kutoka taifa la Israel, suala ambalo linatajwa kuiweka nchi kwenye ramani nyingine kupitia sekta ya utalii. Watalii hawa wanatazamiwa kuzitembelea hifadhi za taifa za Manyara, Ngorongoro na Serengeti. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.